Mtazamaji wa Ayoma TV, ikiwa na wakati mwingine tena, na leo ndio ile siku ambayo ulikuwa ukiisubiri kwa muda mrefu, ambapo Red Arrows anaenda kuikaribisha Simba kwenye dimba la Mashujaa kama unavyoweza kuona. Na hapa tayari kutoka nchini Zambia tumekutana na mashabiki pamoja na wadau wa soka ambao wataenda kuzungumza mawili matatu kuelekea mchezo huu wa siku hii ya leo. Tupo na shabiki hapa ambaye atatueleza maoni yake kuelekea mchezo huu wa leo baada ya ile gemu ya kwanza nchini Tanzania Simba kuweza kupata matokeo ya ushindi wa goli 3. Pengine mchezo wa leo wanauzungumziaje? Mister, leo Simba anaenda kuikabili Red Arrows.
Yes.
Pengine maoni yako kuelekea mchezo huu yakoje?
Maoni yangu ni ushindi wa Red Arrows.
Na kwa nini Red Arrows ikiwa Simba ndio ambao wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye mchezo huu wa leo?
Kwa kweli Red Arrows, Simba wana upper hand, lakini kwa ajili ya upande tuko hapa nyumbani na Red Arrows inachezea nyumbani na ushabiki na mafans wako wengi. Kwa upande wa Red Arrows kuna nafasi kubwa sana kushinda game ya leo.
Na pengine mchezaji gani anaweza akawa tishio kutoka kwa Red Arrows, anaweza akawa tishio kwa upande wa Simba?
James Kamanga. James Kamanga.
Na pengine mna matumaini makubwa kutoka kwa James Kamanga.
Makubwa sana, makubwa sana. James Kamanga ndio tunamsimamia na wengine wapo, lakini ndio number one wetu ambaye tunajua anaweza akashinda mchezo wa leo.
Na kutoka Tanzania pengine ni timu zipi ama klabu zipi ambazo ni kivutio zaidi kwako?
Kwa upande kuna Simba, kuna Yanga, ndio timu ambazo nazijua zina nafasi kubwa sana. Kwa muda mrefu kidogo nyuma kidogo, miaka kama 5 6, nilikuwa na upande wa Yanga, nilikuwa na support Yanga, lakini kwa sasa hivi sijaifuatilia sana, lakini kwa upande wa Tanzania ni Yanga ndio timu ambayo nayojua zaidi.
Na pengine matarajio yako kwa mchezo huu wa leo, goli ngapi zinaweza zikahusika?
Simba inaweza kafa, Simba inaweza ikashindwa na Red Arrows kwa 3-0
Kabisa.
kabisa.
Simba nakufa hapa leo.
Simba anaweza kafa leo.
Pengine nini ambacho kinakupa imani kwamba Red Arrows anaweza kufanya vizuri mchezo huu wa leo?
Mara nyingi Red Arrows akiwa nyumbani anakuwa na nafasi kubwa kushinda mchezo. Mara nyingi akichezea nyumbani anakuwa na chance kubwa, na wachezaji wanakuwa pamoja na kocha wao.
Naam, shukrani. Tukihamia kwa mshabiki mwingine ambaye yeye ni raia wa Zambia hapa hapa, atatupa pengine nini matarajio yake kwenye mchezo huu wa leo, nini hasa ambacho anahisi kinaweza kikaleta matumaini kwa upande wa Zambia ama upande wa Simba. Naam, what are your thoughts about today's game?
My thoughts about today's game: Simba today is winning the game again because Simba, they are playing a very good game like they played last time in Tanzania. And Simba, they have been dangerous players. So for today, Red Arrows, they should watch out.
And why Simba?
Okay, as I'm going for Simba because I love Simba as well. Simba is my club also because they've got players, they've got mature players and quality players that I love to watch in Simba.
And which players are your favorite?
My favorite is Morrison, because Morrison is very dangerous and is a very good player.
Anything to say about Morrison? Morrison is here you now.
Morrison is here in Zambia, but I guess Morrison is going to score as well. My prediction for today's game, Simba 2, Arrows 1.
For real?
For you.
But underrating your home team.
No, I'm not underestimating them, but for Simba, I think they've got a very good quality players. And I'm going for Simba because I go for Simba in Africa, go for Simba.
Okay, thank you.
Thank you very much.
Yes.
Iwala kutamba kuchita download Ayoma nikuenda chepa YouTube muzaipeza Ayoma TV, Ayoma TV from Tanzania. So mungachite download mwatamba vonse vanofuna kutamba pa Ayoma ma games ya Tanzania. Thank you very much.